Ya leo nazungumzia nyota dhaifu kujieleza. Nyota dhaifu kujieleza. Mada ya leo nazungumzia kujieleza, nyota zilizo dhaifu juu ya kujieleza au kuzungumza. Nyota zenye udhaifu huo kujieleza na madhara yake. Nyota hizi zinakuwa ni nyota ambazo hazijiamini juu ya watu wengine na hazijiamini nyota hizo zenyewe kama zenyewe. Yaani watu kama hawa wanakuwa hawajiamini, wanakuwa wanapokuwa na watu wengine. Nyota hizi mara nyingi huishi kwa hofu na kutosimamia pawa zao au mipango yao, na maamuzi yao mara nyingi hujikuta wakishindwa kujieleza kila mahali, mpaka jambo lake aweze kuelezewa na mtu mwingine au jambo lake liweze kuzungumzwa na mtu mwingine. Kwa hiyo watu hao mara nyingi wamekuwa wakitawaliwa na hofu, hofu ya kuweza kujieleza sehemu yoyote ile. Hata umsimamishe mbele za watu anaanza kutetemeka, hawezi kujieleza. Kwa hiyo nyota hizo zinazoshindwa kujieleza zimekuwa ni nyota ambazo zinakosa uhuru wa kuongea, uhuru wa kutoa maamuzi na uhuru wa kuamua. Hata kama ameoa, anashindwa kuwa na maamuzi juu ya mke wake au juu ya mume wake. Hata adhulumiwe haki, apigwe, aonewe, hawezi kuwa huru katika kujieleza au kueleza yale maumivu anayopitia. Kwa hiyo mara nyingi nyota hizi zinazoshindwa kujieleza mbele za watu na zinakuwa ni nyota dhaifu. Unaweza kukuta mvulana anamtaka msichana, anashindwa kujieleza, anamtuma mvulana mwenzake akamzungumzie au akamuelezee, alafu ndo amletee ripoti. Na zile ripoti zinapoletwa, yeye mwenyewe hana hofu, hana amani, akisubiri hayo majibu. Yaani ni mtu ambaye anaweza akatoweka hata lile eneo kwa sababu ya kuogopa kusubiri yale majibu, amekubaliwa au amekataliwa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo mara nyingi ni watu ambao wanapata maradhi ya pressure mara nyingi, na ni watu ambao wanaumwa sana vichwa. Ni watu ambao yani hata akisikia kitu kimedondoka kwa sauti au mlango umepigwa anashtuka kuliko mtoto mdogo. Kwa hiyo watu hao wamekuwa na huruka hiyo, na mara nyingi wamekuwa ni watu ambao hawawezi kupewa kipaumbele mbele za watu. Akaambiwa haya, simama uongee, hawezi. Au eleza umefanywa nini, hawezi. Kwa hiyo watu wa namna hiyo kama ni watoto wadogo, jaribu kukaa nao karibu, kuwahoji kwa upendo na kwa upole. Anaweza akatoa siri zote au akakwambia kitu chochote, ikiwa wewe utajifanya mjinga kwake na kujishusha ili upate taarifa zake au upate maisha yake au tabu zake au mizunguko yake. Na watu wa namna hiyo ambao wana tabia kama hizo, inapotokea wakaishi na baba wa kambo au mama wa kambo, ina maana hata akiteswa kiasi gani hawezi kueleza, anajawa na hofu, anaona akitoa ile siri au akieleza ndo atakuwa ameshaharibu maisha yake, au atafukuzwa au atatolewa. Na watu kama hao mara nyingi ni watu ambao wanatakiwa muwe nao karibu sana, hasa wakiwa watoto wa umri mdogo, wale wanaosoma shule, kwa sababu anaweza akafanyiwa vitendo vibaya, anaweza akalawitiwa, akabakwa na asiweze kukuambia hicho kitu ikiwa kinaendelea katika maisha yake. Kwa hiyo mnatakiwa mkae nao karibu watu wa namna hiyo ambao hawawezi kujieleza. Ukimuuliza tu anatetemeka, anapaniki, analia. Kwa hiyo akikua pia anakuwa na madhaifu hayo ya kuto kuweza kumudu kujieleza, anakuwa hana uthubutu wa kusimama na kujieleza. Yaani anaona kama akisema ukweli, yani atapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo watu kama hao muwe karibu nao, ndugu ambao wanajua kabisa binti yetu kaolewa sehemu fulani ana tabia kama hizo, hata kama akirudi akikwambia mimi wangu hajanifanya chochote, mimi nimerudi, tujaribu kukaa naye vizuri, atakueleza kwa upole. Ukimkaribia huwezi kupata jibu lolote, kwa sababu ni mtu ambaye ni dhaifu kujieleza na hayuko huru katika kujieleza. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Karibuni katika vipindi vyetu vijavyo, na tembelea Instagram, Facebook na TikTok yetu ili tuweze kuwa pamoja kufuatilia mada zetu. Una maswali mbalimbali utatupigia simu, namba zetu zitafika hapo chini, na vile vile kwa wale walio nje ya nchi na mbali watatembelea WhatsApp zetu zitakazopita hapo chini ili kuweza kupata mawasiliano na sisi.